A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana wa viumbe vyote, na rehema na amani zimwendee kiongozi aliyechaguliwa kuja kuwafikishia watu habari njema na kuwaogopesha watu na moto wa Jahannam. Huyu ni Nabii Muhammad na familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atujalie tuwe katika wafuasi wake wema hapa duniani na siku ya Kiyama tukutane naye katika pepo ya Allah kwa rehema zake, na vile vile tunywe katika kisima chake kitakatifu maji mtu akiyanywa haurudi kupata kiu tena mpaka milele na milele. Allahumma amin. Waheshimiwa mnaotuangalia na wale mliopo hapa, leo tunaanza visomo vya kutusaidia kwanza kujua dini yetu, pili tukishajua tuwajulishe na wengine, kwa sababu elimu ya Allah na elimu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sio ya mtu. Hata mtu akienda kusoma akasomeshwa na wazazi wake au njia zozote zile, au akajisomesha mwenyewe kwa pesa zake na juhudi zake, anapata thawabu nyingi sana kwa kufanya juhudi. Lakini elimu ni amana, sio yake mwenyewe, ni zawadi kwa watu wote, lilalamina. Na ndio maana Allah akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, sikukutuma ewe Muhammad ila uwe rehma. Rehma maana yake kiumbe chenye huruma, kiumbe chenye mapenzi kwa viumbe vyangu. Sawa, rahma lilalamina. Alipoteremshiwa Qur'ani, Qur'ani yenyewe ni rahma. Rahma kwake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa kabla hajapata Qur'ani mtu wa kawaida kama wengine, lakini alipopata Qur'ani ikamtoa kwenye utu wa kawaida, ikamfanya mtume, mjumbe, yani namba moja katika binadamu waliopo hapa ardhini. Mjumbe wa nani? Sio wa Makureshi, ha? Sio mjumbe wa mwanadamu, mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana kwa Allah hakuna mambo ya uchaguzi, eh? Allah ametuumba sote waja wake, anajua kila familia na akazitukuza zile familia. Katika zile familia akachagua mtu mmoja akamfanya mjumbe. Kuna wakati familia fulani ilipata heshima kubwa kama familia ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam, yeye mwenyewe mtume, si ndio? Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam, rehema na amani zimwendee, mpenzi wa kwanza wa Allah, kama alivyosema Allah, watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah alimchukua Ibrahim akamfanya rafiki mpenzi. Na yale yote Mtume Ibrahim alikuwa akimuomba Allah kwa mapenzi ya Allah kwa Mtume Ibrahim alayhi salatu wasallam, akampokelea majibu yake, ila kule ambako sio mahala pepesi kumruhusu au kumpokelea. Akazaa mtoto wa kwanza ni Ismailu alayhi salam.
Salatu wassalam.
Ismaili akachaguliwa na Allah kuwa mtume, si ndio? Akazaa mtoto wa pili kwa Bibi Sara, Ambao nilikuwa ndio bi mkubwa, lakini hakujaliwa kuzaa, akazaa baada ya Bibi Hajar kijakazi kuolewa kwa ruhusa pia, mashallah, ya Bibi Sara. Si ruhusa, ni pendekezo pia. Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa amefikisha miaka mingi sana umri wa uzeeni bila kuzaa, na wala hakupenda kumuudhi bi mkubwa. Lakini siku bi mkubwa alimruhusu amchukue Bibi Hajar kama kijakazi, alikuwa amepata zawadi kutoka Misri katika safari ambazo walizozifanya Mtume Ibrahim na mke wake. Pale pale Allah akabariki mtoto mwanamke akapata mimba. Alipozaa akazaa kijana, alfa mtoto mwanamume. Yule mtoto mwanamume akachaguliwa na Allah kuwa nabii na rasul. Mama akaona huzuni, basi ndio bi mkubwa ametoa ruhusa mwenyewe, lakini mara moja sasa ameshakuwa na mke mwenzie, tena akaja na kuzaa mbele yake. Na Mtume Ibrahim akapokea uchungu ule na huzuni zile. Na ndio maana sasa unajua wanawake ndio hivyo tena, kuna kuwaga mikiki mikiki kidogo. Bi mdogo akajisi kwamba sio tena kijakazi. Mwanamume akishazaa na mwanamke alikuwa kijakazi, anatoka kwenye utumwa, ujakazi anakuwa bibie. Sasa ikawa lazima saa moja moja Bibi Sara aone kwamba naanza kuzidiwa na huyu kijakazi wangu. Kisirani kikaja na kadhalika. Historia sio mahala pake. Tunakusudia kusema na Bibi Hajar, Bibi Sara alayha salam, na yeye pia Allah akampelekea malaika kwake kumwambia, walikuwa wale malaika wanakwenda kumwangamiza nani? Yule aliyefanya maovu mabaya ambayo yanaitwa hizi tabia za leo zinazoruhusiwa kwenye mitandao za wanamume kwa wanamume, wanawake kwa wanawake na kadhalika. Na kaumu watu wa Mtume Lut walipata mtihani wa hiyo tabia ambayo hata wanyama hawafanyi, lakini wao walikuwa ndio machampion wa kufanya hayo machafu. Wakati malaika wanakwenda kuangamiza kile kijiji, wakapita pale kwa Mtume Ibrahimu alayhi salatu wasalam, na pale pale kumtangazia kwamba mama, wewe na wewe utazaa. Akashtuka, bi mkubwa kama mimi? Unaona? Akamwambia ndio, ni baraka za Allah kadhalika, pokea hiyo. Kwa haraka haraka tunapita kwa kutaka kwamba elimu aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hii Qur'ani. Na hii Qur'ani ni barua kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana hatuwezi kuanza darsa lolote lile la kujua mambo mengine ila kwanza tuijue Qur'ani, na hatuwezi kuijua Qur'ani ila tupite kwenye mlango unaitwa Al-Fatiha, ufunguo. Ni kama vile ukiingia katika nyumba hii utapitia wapi? Kule chini mlangoni, si ndio? Nyumba iko wazi, vyumba vyote viko wazi, lakini kuna mlango kule chini, huna ufunguo, au umeita umebonyeza hapo, hakuna mtu wa kukufungulia, ina maana hutoingia. Na hii Al-Fatiha lazima tuijue kwanza kuisoma jinsi Allah alivyomsomea Jibril alayhi salam, na jinsi Jibril namna ile ile Jibril alayhi salam kwa uaminifu alivyomsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimsomea sahaba au aliwasomea masahaba wake na wale watukufu wetu wale waliotutangulia kuwa na Mtume Muhammad sallam, wakapokea kwa uaminifu, kwa imani.
Salam. Salatu rabbi wa salam. Sallam. Salawatu rabbi wa salam.
Uaminifu maana yake nini? Vile vile walivyosomewa, si ndio? Wewe ukipewa ujumbe utafikisha unavyotaka wewe, utafikisha kama ulivyopewa, sawa?
Ulivyopewa.
Unafikisha ujumbe kama ulivyoagizwa.
Na ndio maana katika Qur'ani mtakuta kuna mahala Allah alisema Muhammad angeliniongezea chochote kwenye yale niliyo mteremsha, ningelimkamata nikamfunga, nikamwadhibu na nini. Yani naye hakuweza kufanya hivyo. Hiyo ni habari nyingine. Hapa tunakusudia kwanza kuisoma Al-Fatiha vizuri, na kuisoma Al-Fatiha vizuri tutaingia sasa vizuri ndani ya Qur'an kwa imani, kwa uaminifu, kwa uzuri wa maneno na uzuri wa sauti na uzuri pia wa kuifikiria maana yake, yani kuijua maana yake, kwa sababu wajinga wengi wanaharibu sala zao na hawafaulu katika matendo yao ya dini kwa sababu wanafanya bila kujua mwelekeo, maelezo, na vile vile hawayafanyi kwa hali ya hisia ya kwamba haya sio maneno ya kawaida, haya ni maneno ya Muumba aliyeniumba mimi, amenileta hapa kwa ajili hiyo. Nikiwa ninafanya shughuli zingine za kidunia ni kutafuta riziki tu, Tukiwa na njaa tupate
Kula.
chakula na kinywaji, tukiwa na shida kuvaa, tukiwa tunaumwa tupate, kama ni kusomesha watoto tufanyeje, wende shule na jenga majumba au magari au mashamba.
Vae. Wasomeshe.
Na dunia ni kipande kidogo sana katika maisha yetu, ijapokuwa ndio kimekuwa na umuhimu sana kwa baadhi ya wapenda dunia. Na ndio maana hapa duniani sasa tutajikuta tuko makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la Rahmani, si ndio? Kundi la Rahmani ni lile ambalo liko na Mola wao, Mola wake Allah
Jalla jalal.
ndio kiongozi wao, ndiye mwenye kuwaamrisha, ndiye mwenye kuwakataza. Na kuna watu wa Arrahmani hapa ulimwenguni, mitandaoni nadhani au naamini mnaona au mliwahi kusikia toka maswahaba, toka nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toka Mtume Adam au Nuh na nini alayhi salatu wasallam, wote kuna watu wa Allah, japo ni wachache, lakini wana ujumbe na kazi za Allah wanazipeleka kwa waja wake, sawa. Na kuna wafuasi na kundi la shaitani, shaitani rajim, si ndio? Kwa nini Allah hakumuua shetani pale pale alipokuwa anamuasi, amekataa kumsujudia Adam? Sisi hatuwezi kupata jibu, lakini haya yote tunayoishi sisi kama waumini na wale wapinzani wa imani, utakuta ni kama mipangilio ya Allah mwenyewe alipenda kufanya hivyo, haulizwi. La yusalu amma yaf'al, si ndio? La yusalu amma yaf'al, haulizwi kwa yale anafanya, wahum yusaluna, na wao yani sisi wanadamu tutaulizwa. Kwa hiyo tufanye dogo, kubwa, zuri, baya, yote tutaulizwa. Kwa hiyo tunataka tujue kwanza mama wa Qur'an biidhnillahi tabaraka wa taala. Tukishamjua mama wa Qur'ani, ndio tutaangalia sasa tumeshaingia ndani ya Qur'ani. Wala dhalin,
Lin.
tunaruhusiwa kuingia ndani ya kuanzia Al-Baqara, si ndio sura ya kwanza, ya pili, mpaka kul a'udhu bi rabbin nas, 114 sura. Hizi zote ni bustani za Allah katika maisha yetu sisi wanadamu. Unaposoma herufi moja, hapana alif ba ta tha ya Kiarabu kule, ana adhhabu ila almadrasati au ana mimi sijui nini, hapana Kiarabu. Tunakusudia herufi iliyo ndani ya Qur'ani. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kila herufi ni thawabu 10. Katika Kiarabu hata usome vitabu Milioni ya vitabu haupati thawabu kwa Kiarabu, haupati hata ukisoma vitabu milioni 10 haupati thawabu kwa Kiarabu. Lakini Kiarabu cha Qur'ani Allah alichukua katika lugha zake, si ndio? Akataka awakusanye waumini wake wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lugha moja, ambapo lugha moja ndio kuna uzuri wa kuunga Waislamu wote dunia nzima. Leo watu wanaosilimu wakasilimishwa kwa nidhamu nzuri na imani nzuri, wakiwa wanamuona Mchina mbele yao, wakimsikia anatoa adhana, adhana inayotoka China, Afrika, Amerika na kwingine ni adhana. Ikiwa hatujafahamu maana yake, tujitahidi tujue maana ya Allahu Akbar, Allahu Akbar mara nne kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa katika ndoto ya sahaba wake. Hivyo tukiingia kwenye qad qamat swala ni qad qama moja, si ndio? Tukiingia kwenye habari za la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tutafasiriwa katika lugha mbalimbali, lakini hatuwezi kusema Kiswahili chetu, Kiingereza chetu, Kifaransa chetu, Kinyarwanda, Kirundi, Kiha, sijui Kibembe, eti nitasema la ilaha illallah inatosha katika Kibembe. Haipokelewi, haitokutana. Mnajua kwa nini haitokutana? Allah, Allah, jina la Allah, Allah lina maana haipatikani katika lugha zingine. Sawa? Ukitaka kulijua jina la Allah katika lugha zingine ni kuleta maana, si ndio? Halafu yeye mwenyewe anasema ana Allah, eh? Si ndio? Katika Qur'ani mahala penge amemwambia Musa alayhi salatu wasalam, wakati anamwita kwenye uwanja ule, akamwambia innani ana Allah, hakika mimi ni Allah. Usisemi maswala mengine ukaniletea mambo ya majina tofauti. Kwa hiyo ndio maana haiwezekani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia la aqulu alif lam mim harf, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Sisemi alif lam mim zote tatu kwamba ni herufi moja, hapana. Alifu ni herufi, lamu ni herufi na mimu ni herufi. Kwa hiyo kuna watu walijitahidi kutizama hizo herufi akazikuta ni malaki ya herufi. Sisi utafiti wa watu na nini hautuhusu sana, unatusaidia kuelewa baadhi ya mambo, lakini tunataka tupate kwanza usomaji mzuri wa Qur'ani. Kwa ushahidi gani? Allah alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warattil alqur'ana tartila, isome Qur'ani kisomo kizuri cha kutulia. Tartil katika ilmu za kusoma tajwidi, kusoma Qur'ani, kuna sauti ukiitumia unasoma Qur'ani lakini vibaya, haraka sana, inaitwa hadar. Hadar ni kama vile mfano wa kijiwe kubwa linatoka mlimani linaporomoka kwenda baharini. Mnaona, mna imagine hivyo eh? Yaani lile jiwe linafanya nini? Kitu kinaitwa hadar, inhidar, maana kuporomoka. Ile zamani tungali vijana wadogo miaka ya 70, Mwezi wa Ramadhani maimamu wetu walikuwa wanaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Kasoma Qur'ani, si ndio? Lakini hiki kisomo cha aina gani? Kisomo hakikuhifadhi, hakikuchunga, hakikuweka usafi zile herufi kwanza za Qur'ani. Jambo la pili, hamna adabu ya tamko la Allah, tartil. Na Jibril aliposomewa na Allah jalla jalalu, Jibril akatumwa kwenda kumsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile vile Allah alivyomsomesha Jibril, ndivyo na Jibril amsomesha nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salawatu rabbi wassalam.
Raha ya Uislamu inaanzia hapo, yani ni mkufu, chain moja kubwa kutoka kwa Allah kwa Jibril, Jibril Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba. Kwa hiyo sahaba akikufundisha wewe, si ndio? Miaka leo ni 100, 1450 tukianzia wakati ule. Leo ni 44 kutokana na tarehe ya Hijiria, lakini ukiweka na miaka 13 inakuwa ni 57 toka alianza kuambiwa iqra, sawa? Toka alipopata ujumbe ukamwambia soma, soma. Ndio maana dini yetu ni dini ya kusoma. Kila mara ninazungumza hayo, ni dini ya kusoma, sio dini ya kusomeshwa na kuambiwa. Soma, someshwa ili usome ujue, sio uambiwe mawaidha. Umekaa nyumbani kwako umenyosha miguu na kunywa chai na nini. Haya mawaidha ndio yale yale yamejaza watu Waislamu wasiokuwa na imani, kwa sababu sio mawaidha ya kuleta imani, ni mawaidha ya starehe. Na Zoom zimekuwa ni moja katika fitina, hata kama wakati mwingine zinasaidia, lakini kisomo ni ana kwa ana, mwalimu na je, Allah alipomfundisha Jibril, Jibril alikuwa ardhini au alikuwa mbinguni?
Wanafunzi ardhini.
Si ndio? Hakumuona Allah, lakini anasikia sauti moja kwa moja ya nani? Ya mwalimu wake Allah tabaraka wa taala. Kisha Jibril akateremka akamwambia Muhammad, iqra, soma. Hajamwambia nenda kafundishe kwanza watu. Atawafundisha nini? Ha. Na hapa somo lingine kwamba yeyote atakayesoma japo aya moja au hadithi moja akaifahamu aipeleke kwingine. Ni haramu kubaki na aya na hadithi, ni haramu kutokuwa na aya na hadithi. Huu ndio umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika kikao chetu cha nyuma nilisema wanawake tu wa maswahaba walikuwa wanawalazimisha waume zao. Jamani, nyinyi ndio mnashinda na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mkiingia majumbani mwetu, kabla ya kutuletea kapu limejaa vyakula, tunataka mtuambie kumeshuka aya ngapi leo, na sisi tupate ilmu kama vile nyinyi mmeipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Takbir.
Allahu akbar.
Alafu kuna tamko lingine tutakuwa tunaanza kulizoea linaitwa tahlil. Tahlil maana yake la ilaha, la ilaha inashinda ukubwa, Allahu akbar.
Illa
Japokuwa katika Qur'ani anasema wakabiruhu takbiran, mtukuze Allah utukufu uliokuwa mkubwa, na hakuna utukufu zaidi anasema Allahu akbar kuliko kila kitu.
akbar.
Katika Kiarabu, Kiarabu lugha nzuri sana, kuna kabir na akbar. Ukisema kabir kikubwa, lakini kikubwa kikubwa tu kidogo kidogo, Na ukisema akbar hakuna juu ya akbar kabir, si ndio? Tufahamu kwa utamu wa matamko yaliyoko katika dini yetu ili tuwe na starehe wakati wa kuyatamka. Tuzoee kusema la ilaha, la ilaha illallah.
Illa
Tukiwa tunataka kumswalia Mtume Muhammad sema sallallahu alayhi, Lazima usithubutu kusikia jina lake halafu ukanyamaza.
wasallam.
Asema anayenyamaza akinisikia natajwa ni bakhili. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Hata ukiswalia tumboni mwako, sema sauti kubwa. Malaika wanakwenda wanaombea Rasulullah, kuna binti fulani, dada fulani, Brussels, Ulaya, kakuswalia ya Rasulullah. Masahaba akashtuka, Rasul, tutakuwa tunapata na wewe swala zako na umeshakufa. Ka udongo ushaharamishwa kula viwiliwili vya mitume. Ni haramu kwa udongo kula viwiliwili vya mitume.
Mtume
Kama ni haramu, maana yake wote Allah akitaka kuwarudishia roho zao kama vile vile tulivyo hivi, si ndio? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, radda Allahu alayha ruhi, Allah ananirudishia roho yao, na mimi ninamjibu tena yule mtu wa anta kadhalika, sallallahu alayka wasallam, si ndio? Wewe unapata raha sana kwa sababu tungali duniani katika ulimwengu wa upofu. Hapa ardhini wengi tunaangalia lakini hatuoni. Ndio siku mtu anaingia katika sakaratil mauti pale kabla ya kufa, anaufunika ulimwengu wa watu unaondoka, kuna kuja ulimwengu
wafu waliokufa.
wa anawaona malaika. Hapa duniani hatuthubutu haya, lakini akishatoka katika ulimwengu huu, angali hapa hatujamzika, yuko anabadili ile connection, sijui ni sio sakaratul mauti.
Kuona. Sakramauti anakuja.
Sakaratul mauti maana ni vita vya transit, si ndio?
Naam.
Tunatoka katika ulimwengu wa watu wa dunia na ardhi na nini, tunaingia katika ulimwengu wa akhera. Macho yanageuka. Ndio pale unaona mtu akifa macho yana mbone zinapanda, inabidi kumrudishia nini?
Angalia
Kwa sababu roho ameifuatisha macho yake wakati inapandishwa na malaika. Kwa hiyo anaona malaika. Aya zipo katika wakati wake inshallah na hadithi, sawa? Twende hapa hapa kwenye hii Al-Fatiha na Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa alhamdulillahi rabbil alamin, soma na kila kitu, akasomeshwa vile vile Jibril alivyosomeshwa na Allah tabaraka wa taala. Hakuna ilmu yoyote ile, hakuna ilmu yoyote hapa ulimwenguni iliyo na utukufu wa aina ya juu kwenye upokezi kama Qur'an. Na ndio maana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika surati Wazamil kul al-Muzammil, la tuharrik, na katika surati Al-Qiyama, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi.
taajala bihi
Usio ukisoma Qur'ani unatikisa ulimi wako mbio mbio ili usome mbio, si ndio? Hapo unasikia anakatazwa. Kule kwenye Muzammil aambiwa waratil Qur'ana tartila, soma Qur'ani pole pole.
tartila.
Pole pole maana yake nini? Pole pole maneno yanatoka vizuri, aya zitatoka vizuri na kisimamo na pumzi bila kujikalifisha. Pole pole maana yake nini? Maana yake utaipata vizuri, utaisikia alhamdulillahi rabbil alamin. Ha? Yani sio tu alhamdulillah rabbil alamin. Soma kwa utulivu na unyenyekevu. Ni maneno ya Mola wako aliyekuumba, sio maneno ya jamaa moja hivi ya watu fulani. Kisha pale pale Mtume sema akaanza kujifunza kusoma na yeye, na vile vile alivyosomeshwa akasomesha wanafunzi wake. Na ndio maana ni elimu ina sheni hiyo mpaka yaumul qiyama. Sawa? Ndio maana darasa hili dogo limekuja kutufahamisha kidogo, kwa sababu elimu na aya na hadithi kuhusu utukufu wa tajwidi. Tajwidi maana yake tahsin, tajwid kitu kizuri, jawada yujawidu tajwidan, ha? Hasana yuhassinu tahsinan, jammala yujammilu tajmila. Yani ni kitabu kinasomwa vizuri. Mtu unalia haujui maana ya zile aya, kwa kuwa zimesomwa na sauti nzuri na mahadhi mazuri na utulivu mzuri, Aya zimesomwa na unyenyekevu, Aya zimesomwa na uchamungu, zinaingia katika moyo automatically bila kujua maana. Mtu analia. Angalieni katika hawa watu siku hizi wamefanya sijui America Got Talent, sijui England Got Talent, sijui wapi. Leo kuna watu wanaleta adhana na kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Wale wazungu wale walioanzisha mambo ya talent wasikie vitu vipya, wanalia machozi makafiri wale. Unadhani analizwa na nini? Sio mazungumzo ya kawaida, yale yanajulikana moyoni, na mimbo yao ni vitu vya hisia, vya kufurahisha masikio, nyoyo zipende sijui nini na mafumbo humo na kadhalika. Lakini Qur'ani haifai kusoma mtindo wa tatu, unaitwa tahqiq. Tahqiqi baada ya hada, katikati hapa kuna tartil, ndio bora, japokuwa hizi mbili zinatumika. Nyinyi mnasikilizaga nini kaseti zamani mpaka leo, mashehe wengi wa Warabuni, Tanzania, wapi wanasoma Qur'ani kwa kuleta sauti kali, pumzi, wanashindishana siku hizi, Nani atasoma aya nyingi ndefu? Pale tunatoka katika ule uchamungu wa ile Qur'ani, tunaingia katika mashindano kama vile waimbaji. Hapo Qur'ani haijasema waratil Qur'ana tahqiqan au hadran. Tena na ile nayo ni inajikokota, maanake mpaka kufikia kuitamka alif lam. Utasali saa ngapi? Utamaliza saa ngapi? Si ndio? Ukisoma haraka haraka kama vile nimeanza kusema kwanza, hamna khushu', hamna uoga wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala wakati unasoma hizo aya. Na ukienda kule kwenye tahakiki kule, yani pia tunatoka katika uchamungu wa Qur'ani uliokusudiwa, tunaingia katika, yani unaweza mtu yuko anasoma kama unamuimbisha, Si mshaona watu vile wanaimbishana hapa kwenye hizi nini zetu. Kuna mahala simliona kwenye ile grupe,
Mm.
kuna mzee mmoja hapa, wazee wa Kimisri na wengine wa Kituruki na nini, wametaka kuzidisha mpaka imekuwa Qur'ani sio tena ile ya kusoma kwa ajili ya kuleta uchamungu ili tulie, tuwe na machozi, tuwe na uoga, bali imekwenda mpaka ikawa hata watu wengine bila min dhalika wanaweza wakacheza mziki kama vile kucheza muziki. Huyu mziki anafundisha katoto. Mwangalieni na mumsikie anafundisha huyu mtoto, sawa? Utaswali namna hii, utapata uchamungu namna hii, utaogopa, utalizwa na Qur'ani kwa namna hii. Nafikiri tunakwenda tunataka tujue ni kitu gani tunataka tufanye. Ndio sababu ya huu muda mdogo na hizi dakika tumechukua hapa kwa ajili tujue tunataka kujipatia jukumu gani. Sio vitu vya kusoma leo na kuacha kesho, sio kusomeshwa na kusahau.
Ni kujitahidi kwenda mpaka siku ya kufa ukiwa peke yako, pia umesomesha na watu wote. Allah atupe wakati mzuri wa kusomeshana. Allah tufungulie ndimi zetu, tutamke vizuri. Allah pia tufungulie vifua vyetu, vifahamu na viingiwe na imani na uchamungu kwa ajili ya kitabu chake kitakatifu.
Amin.
Naam.
Tukasema tutakuwa tunachukua dakika 30 za kufundishana kusoma tajwidi Qur'ani kidogo, na zile aya tumesomeshana tuzijue maana yake inshallah, ha?
Inshallah.
Alafu dakika 30 zingine tunasoma kidogo hadithi katika kitabu cha starehe kinaitwa Bustani za Watu Wema, kwa sababu tunaishi katika maisha, lazima tujue yale tunafanya na dalili yale tunafanya. Kama Muislamu usijifanyie mambo tu haramu na halali, tunapanga tonga. Kuna wengine wanajua halali na haramu, hakuna wasiwasi, anafanya kwa kusudi, na kuna mwingine amechanganyikiwa, hajui ni halali ni haramu. Kwa hiyo tujitahidi zile dakika zetu ambazo tutapata zingine tunafundishana nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama tutamjua kiongozi wetu, utaalamu ulio wa kweli, tutampenda. Kama vile tunafaa kumjua Allah tabaraka wa taala kupitia kitabu chake kitakatifu, kupitia viumbe vyake ulimwenguni tunavyoona, tunavyosikia, kama vile tunajua kazi za Allah, rehma zake, fadhila zake, mapenzi yake kwetu sisi wanadamu kwa jumla, na wale watakuwa ni waumini wake, wanaitwa mawali wake, rafiki zake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa rafiki wa bwana mkubwa hapa au abi mkubwa duniani hutopata shida, si ndio? Sasa kwa nini tutataka tuwe mbali na Allah na wakati Allah yuko karibu yetu kuliko hata mishipa ya shingoni mwetu? Haya yamepitisha madamu hapa. Tutamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala wapi? Lakini kuna wakati shetani, dunia, tamaa na mimi nifanye niwe kama yule au niwe kama wale tu, Watu wanakwenda hivyo kidunia mpaka wanajikuta wametoka katika mstari. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala, tuseme sote amin, atujalie tufanikiwe katika somo hili.
Amin. Amin.
Allahumma amina ya
Kiwango kidogo tutakachoweza kusomeshana, Allah atubariki kwacho, tujue vizuri na tufundishe waume, wake, watoto, rafiki,
Inshallah.
Amina ya Rabbal
ili tujibadili kwanza sisi tubadilike, kisha tubadili jamaa zetu, ndugu zetu, rafiki zetu, kwa sababu umma ni hivyo, ni kama mkono na mguu, kichwa kwenye mwili mmoja.
Amin.
Sote ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunaanza na al-isti'adha. Al-isti'adha ni tamko linazungumza au linaleta maana ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Linaitwa hilo tamko lote, huu mstari wote, a'udhu billahi minash shaitani rajim, linaitwa katika ufupi al-isti'adha. Sawa?
Naam.
Kwa kuwa mko wanafunzi wa niveau fulani ambayo haihitaji kuijazia jazia mambo mengi, tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua inshallah.
Kwatu.
Na al-isti'adha imetoka ndani ya Qur'ani, wa ulama wetu wa tajwidi wameitoa ndani ya Qur'ani na matumizi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ndio maana a'udhu billahi minash shaitani rajim imezoeleka sana kutokana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na nini. Lakini waulama wa tajwidi walileta ingine namna ya kulani shetani, kuitoa vile vile ndani ya Qur'ani. Ha? Naona waulama wengine wanasema a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitani rajim.
Hii nasikiaga hiyo.
Aha.
Mnasikia hapa?
Lakini najiuliza kwa nini mtu anakwambia useme hivyo?
A'udhu billahi samiil alimi minash shaitani rajim. Nasikia imekutana mwanzo na mwisho katikati hapa.
Mwanzo na mwisho.
هناك
Kuna difference.
Kwa nini? Kwa sababu wale alisema anaposoma mtu Qur'ani, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim.
لا أستعذ بالله.
Hilo likachukuliwa likawekwa hapo kama vile aina ya pili ya kwanza. Na kwa nini kwa ufupi kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim? Kwa sababu Allah alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi.
استعذ بالله.
Unaona, fasta'idh billahi. Utakapokuwa unataka kusoma Qur'an, ndio tusikilizane hapa, hata aya hii, isipokuwa mtu akiwa yuko anaongea mawaidha inakuwa ni vigumu kila mara kurudia audhu billahi, audhu billahi, audhu billahi wastaina nini.
Moja.
Huyu ameshaanza mwanzoni kule, anaruhusiwa kuendelea kila akileta aya.
Kuendelea. Naam.
Takbir,
Allahu Akbar.
الله أكبر.
tahlil.
La ilaha illallah.
Naam, barakallahu fikum. Tunaanza hivyo sasa. A'udhu ni namna wewe kusema nina, mimi, a. Ile alifu ha? Inafanya kuanza kitendo, naanza kitendo cha kusoma, lakini kwa kumlani, kumwomba Allah anifukuzie nani?
Shetani.
Shetani. Kwa sababu kila hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza kusoma Qur'ani, shetani anamletea nini?
Mawazo.
Wasiwasi. Na sisi ndio kabisa ikiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichomekewa chomekewa, anakorua kidogo na shetani, kisha Allah analeta Jibril kuja kuweka aya zake, anaziweka sawa sawa. Sisi ndio kabisa maskini ya Mungu, yani tunakunjwa kunjwa na shetani kama anavyotaka. Lakini ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, nguvu za hii kauli, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shetani anakukimbia, na huku ashakum Allah wa nusur, anatoa mishuzi kabisa, yani kwa udhalili wa kulaaniwa, mishuzi inamtoka jamaa, durat wala durat, yani anakimbizwa namna hiyo na malaika yani. Sababu shetani anaogopa, sidhani kwamba ni kiumbe chenye nguvu. Mwanamke anamshinda nguvu shetani bana. Mwanamke akitaka kuangamiza umma anauangamiza. Si ndani ya Qur'ani Allah amesema vitimbi vya shetani kana inakaida shetani kana dhaifa. Vitimbi vya shetani dhaifu, lakini vya mwanamke inakaidahunna adhim. Vitimbi vya mwanamke ni vikubwa kuliko vya shetani. Muwe mnajitahidi, msilete mchezo. Wakina mama wao wanajitahidi na wakina dada kuwa wacha Mungu. Bila hivyo shetani anawapenda sana, anawatumia sana katika kuharibu kila kitu, sasa wanadamu. Sasa wewe ukitaka kuingia katika ulimwengu wa imani, ulimwengu wa uchamungu, ulimwengu wa ladha, raha, tamu wa kuzungumza na Mola wako, unamfukuza kwanza nani? Adui yako shetani. Na shetani maana yake nini? Shetani sio kile kiumbe, shetani ni tabia ya upinzani. Alikuwa katika majini, wote wakasujudu na malaika. Waliposujudu yeye huyu akakataa, akaitwa shetani Ibilisi, mpinzani. Na ndio maana katika wanadamu mna mashetani pia, si ndio? Shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura. Mashetani, majini, mashetani, watu wanakutaniaga kwenye makubaliano ya kudanganyana kwa kuharibu ulimwengu. Kwa hiyo ukimsikia mtu anaharibu watu, anaharibu ulimwengu, kinyume na ni shetani. Ukimwona unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bila hata kuwa ni Qur'an. Lakini hapo tu kwenye upande wa Qur'an, mbio mbio, bismillahir rahmani arrahim. Bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah hataki mafundisho yake au jambo lolote la kheri aliloliumba kalihalalisha ila ulianze kwa jina lake. Hapa Allah ana wivu eh?
Sana.
Allah ana wivu eh?
Sana.
Ni kama wewe mwenyewe ukiwa uko kwako umepanga mambo yako, sitaki mtu aanze kula bila kunawa, si ndio?
Naam.
Hivi akiingia mtu hapa anasema nipe na mimi sijui furusheti na kijiko na bana, hapa ni kunawa. Ukipenda kula, usiopenda.
Naam.
Kwa hiyo ukifungua mlango wako sema bismillah. So wewe na mlango ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiingia ndani ya gari yako popote pale, ukianza kuvaa nguo yako bismillah, nguo na wewe ni vya Allah tabaraka wa taala. Ukianza maneno yote ya kheri, ukianza kukaanga, ukaanza kupika, ukaanza kutengeneza kazi yote bismillah, na maneno yake kwa utukufu wake, kwa raha yake na utamu wake na yani faida zake, yaanze kwa jina lake ili upate baraka, si ndio?
Naam.
Jina jambo lolote Mtume sallallahu alaihi alishatuambia katika hadithi iko na riwaya mbalimbali, atakayeanza jambo la muhimu bila kumweka Allah halina baraka. Ima sema alhamdulillah au sema bismillah, kama vile mnasikia kwenye vikao mbalimbali.
Naam.
Tayib, tahlil, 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 tahlil,
Naam. La ilaha illallah. La ilaha
La ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah. Yani la ilaha illa Allah iwe lio ni neno ambalo unashinda nalo, unalala nalo, imani yako itapata utukufu, itapata upya, itapata uzito, imani yako itapata nguvu. Hakuna tamko lizito mbinguni na ardhini lina uzito kama la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, khairu ma, nasikia, khairu ma qultu, khairu ma qultu ana wanabiyuna qabli la ilaha illa Allah.
Salawatullah.
Maneno matukufu, maneno makubwa, maneno mazito niliyoyatamka mimi na mitume na manabii wa kabla yangu ni la ilaha illa Allah, hakuna ila. Huu ndio ufunguo wa peponi ha? Huu ndio, haya ndio maneno yanamridhisha na mfurahisha Allah tabaraka wa taala. Bismillah. Kwa hiyo kwa jina la bau ni bismillah. Kuna bau ya kiapo billahi, sawa, ba na kasra, lakini hapa ismullah imekuja kwa kuwa ni kwa jina. Naanza Qur'ani, naingia katika kitabu cha Allah kwa bismi, mwenye nini?
Bismillah.
Arrahman Arrahim. Arrahman Arrahim ni majina mawili matukufu yanaungana na Allah. Huyu Allah ni nani?
Mwenye rehema.
Arrahman. Huyu Allah ni nani? Arrahim. Allah maana yake nini? Sasa lazima tufahamu yale tunataka kuyasoma eh? Allah maana yake nini? Waulama wetu, walimu zetu walitufundisha toka wakati huo wa zamani mpaka kwamba ni la maabuda, no, almaabudu bihaqin, almaabudu bihaqin. Kwa sababu Allah mna ibada ndani yake, ni Mungu wa kuabudiwa, si ndio? Sio imana, sio God, sio nini, je, sio hapana. Hivyo ni vitafsiri vya huyo Mungu anayetafutwa. Lakini ukimtafuta Mungu katika Kiingereza, njoo kwenye Allah yupo kule, hutompata kule, utapata sifa, habari za mtu, za jamaa mmoja hivi au sijui tout puissant grand sijui nini, vitu kama hivyo. No, no, no. Tuje hapa kwenye Qur'an tunapata neno na maana yake kamili bila kuchoka. Allah maana yake almaabudu bihaq, mwenye kustahili kuabudiwa kwa haki peke yake. Humu humu ndio mna kila maana. Kwa hiyo mengine ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ndani ya yale yale majina muna sifa zake. Sawa? Sisi wanadamu tunabeba majina yenye sifa za Allah. Wewe ukiitwa Karimu mfano mwanamume au Karima mwanamke, si ndio? Kwani wewe utakuwa karimu kama Allah?
Hapana.
Halafu tena chunguzeni majina ya Allah ndani ya Qur'ani yako na alif na lam. Alif na lam.
La.
Lakini lile lile jina tulikuta kule akimsifu mtume wake Muhammad SAW alaihi wasallam au waja wake wema, Rauf Rahim. Rauf Rahim. Rauf mwenye upole kusamehe, Rahimu mpole. Lakini hakuna mwanadamu anaitwa Ghafur, si ndio? Sijasikiaga, labda kama iko India au Pakistani huko. Lakini kwetu ni Karimu, mkarimu, si ndio? Karima mwanamke, karimu mwanamume, si ndio? Hapa ni sifa. Lakini kwa Allah jina liko ndani yake jina na jina liko ndani yake sifa. Ukisema Al-Karim, Ar-Rahman mwenye rehma, ndo mwenye nazo, si ndio? Ar-Rahim ndo mwenye huruma, ndo mwenye nazo. Kabla hajawapa viumbe wake vipande vipande, chenga chenga za rehma za huruma, Kwanza anazo yeye. Sisi wanadamu, kama huna kitu unaweza kumpa mtu chochote kile usichokuwa nacho?
Hapana.
Ha? Hauwezi. Lakini sisi ni wategemeaji, tunamtegemea nani?
Allah.
Kwa yale yote tunayoyataraji hapa, jina la Allah limo, jina la Allah lipo.
Elimu.
Niambie, ukiumwa unasemaje? Ya Allah niponyeshe, si ndio? Lakini kuna jina ambalo liko ndani yake jina la Allah na rehma, kitendo cha Allah cha kukuponyesha, nasema Ashafi, si ndio? Ashafi, Ashafi, alimu, alifu na lamu. Kwa hiyo tujue kwamba tofauti ya majina ya kawaida na nini. Ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim, maana yake kwa jina la Allah. Allah nani? Arrahman, mwenye rehema zote mbinguni na ardhini. Arrahim, mwenye rehema zote kwa wale watakaokuwa wamekuja wa yaumul qiyama na imani na matendo mema. Sawa? Sasa sisi yote hapa tusome tukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Nisikilizeni vizuri, kwa sababu kuna namna ya kutua na kuna namna ya kusoma matamko ya Qur'ani. Kwa Kiarabu au Kiingereza mnaita accent. Ha? Accent ni aina fulani ya sauti, na Qur'ani unakwenda kwa mbele, haurudi kwa nyuma. Mfano alhamdulillah, nimekwenda kwa mbele. Ukisema alhamdulillah, tumeshafanya kosa. Yaani unahisi kwamba tayari kosa tayari. Na haya ni hii ni desturi ya Qur'ani yote. Kila tamko la Qur'ani linakwenda mbele tu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, si ndio? Bismi, unasikia tunakwenda wapi?
Mbele.
Mbele. Hili ni kosa kubwa sana, watu wengi katika nchi zetu na wapi hawajagundua. Utasikia mtu anasoma anaenda kinyume kinyume, kama vile anasimama au anarudi nyuma, maana inaharibika na lafdhi inaharibika vile vile. Kwa hiyo tunaomba mmoja wenu asome a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Herufi moja ni mara ngapi?
Mara 10.
Mara 10.
Thawabu 10.
Naam, ndiyo.
Jero.
Hiyo lazima ikae hivyo. Ukiwa unataka kujaza thawabu katika mizani yako, katika vikapu vyako, katika mapipa yako, katika mitungi yako, chukua Qur'ani tu.
Naam.
Soma hata sura ngapi hivi nyumbani kwako kwa ile hali ya kwamba naipenda barua ya Allah, mazungumzo ya Allah tabaraka taala ni mara 10 mara 10.
Naam.
Alafu sasa ukiwa unataka wewe kupiga hesabu, chukua zile aya ulizozisoma zote, hesabu herufi.
Mara diero
Mnafurahi
Tumemaliza leo.
diero diero.
eh? Piga hesabu zako moja mbili, si mnakuwa mna hesabu zile pesa mmepaka, zile pesa mmeficha chini ya mito, zile ziko ndani ya sakoshi kule, zile ziko
Naam, she diero. Alifu diero. Lam diero.
Ingekuwa ni wanaandika ero, ungeona kila mtu
benki, unaziona wewe unajihesabia hesabia mapesa tu. Hapana kuhesabia mapesa tu jamani,
Naam, unajipa swawabu kwanza, unasabia ile alifu diero.
wewe
Unahesabu, chukua wewe mwenyewe, piga alhamdulillah rabbil alamin mpaka wala dhalina, piga hesabu.
Naam, hesabu sasa.
karibia alfu pale
Diero.
Sasa raha yake ndio hiyo.
Sasa umalize juzu moja sasa par jour.
Na matatizo yetu sisi wanadamu tuna imani dhaifu kwa sababu hatujafa tukaiona hiyo pepo.
Mashallah.
Wallahi lazima nakwambia ni kweli, katika maisha yetu ya imani.
Naam.
Sasa wanadamu tumeumbwa katika udongo sana. Roho ni kipande kidogo tu cha kutupa uhai, lakini tukila, tukinywa, tukihewa na kila kitu nini, vitu vyote, kuvaa nini, vyote ni udongo. Ndio maana tumeshikamana sana na nini.
Na udongo.
Unaweza kumua babako kwa udongo, unaweza kumua ndugu yako kwa udongo, unaweza kumua rafiki yako, ukaoa mume, ukaoa mke.
tukawaua sisi.
Basi wanauana sana kwa kupigania mashamba. Hata ndizi tu ukikata au mti ukikata au kipande cha ardhi umechukua mita moja, vita, watu wanauana. Kwa nini? Tumeumbwa sana katika udongo. Lakini ile roho sasa ndio chombo cha peponi, na ndio maana haifi. Kwa hiyo tungelikuwa tunafunguliwa ile hata ndotoni tu raha. Unajua mtu akiota yuko katika starehe hapendi ndoto ishe.
Ah,
Sasa kama hampendi ndoto ziishe
Kimwamsha ni shida.
yeye mwenyewe akiamka kutoka kwanza kama ni adhana au sio kitu gani, mtu amegonga nini, Unaona mnaamka ana uchungu mwingi sana, yani umemuondoa katika starehe. Yeye sasa tunapenda starehe, na kama tunapenda starehe tufanyie kazi ili tukifa milele.
Tupate hiyo starehe ya akhira.
Milele.
milele yao.
Sawa.
Naam.
Kwa hiyo anapata ujira
Mara pili.
mara mbili. Ujira wa kwanza wa ile herufi moja ni mara ngapi?
Mara 10.
Ujira wa pili ni nini?
Sawa.
Juhudi. Si umejitahidi? Si umejitahidi?
Mm.
Unajitahidi, unakuwa, unakosea, unakosolewa, unakwenda mpaka unakuwa mfasaha. Herufi zinatoka vizuri mashallah, na maneno ya Allah unayatamka vizuri.
Vizuri sana.
Siku utakutana na Allah sasa ndio utaona raha. Mwenzangu ulijitahidi kweli kweli kusoma barua yangu, imekuchokesha kwa sababu wewe sio Mwarabu.
Acha.
Kwani Allah hatujui?
Mtihani.
Starehe gani? Mimi napenda muimagine, twende nyumbani kwetu tufunge televisheni na hizi simu kwanza.
Naam.
Funga, funga, mimi napendaga chukua dakika 30 tu, 10, 15, 20. Kaa wewe na mwenyewe tu hivi. Fumba macho yako, fumbua, kwa sababu ukifungua macho vitu vingi vina
Utaona vitu vingi vingi.
Ah.
fanya kama vile umezima taa. Unataka kustarehesha moyo wako kwa fikra zako, ondoka katika ulimwengu. Si nilishawaambia siku ile yule sahaba Abdullah ibn Zubair
Naam.
Zubair radhiallahu anhu.
radhiallahu anhuma aliwaambia wanaotaka kumkata mguu, yani kile kipande cha mguu kilikuwa kimepatwa na kansa au nini, waganga wakamwambia hauwezi
Mm.
Mhm.
kupata dawa ya ganzi, na kwa kuwa hatuwezi kupata dawa ganzi tutakukata, unahisi uchungu.
Mkata. Yule mwenye walimkataka iko na swali.
Akawaambia nini?
Mm.
Concentration.
Akawaambia nini?
Naam.
Aliwaambia nini? Alijibu wale waganga, anawaambia nini? Munisubiri nikianza Allahu Akbar,
Akbar unikati na hicho hiyo hadithi.
nikiingia katika swala ninatoka katika ulimwengu wenu. Sawa?
Naam.
Na hiyo ni mfano, huo ni mfano mmoja katika watu wa kawaida. Hebu angalieni we mwenyewe, kuna wakati unaweza kuwa unafanya jambo fulani ukaingia wewe mzima na akili yako na moyo wako katika jambo lile, vitu vya pembeni vyote hautovijua tena, hata ukiitwa hutosikia, kwa sababu pale masikio hayapo, yako katika ulimwengu mwingine, si ndio? Ndio ile mnaita meditation, sawa? Meditation, meditation, yani meditate maana unatulia wewe na lile ambalo linakuweka katika ule utulivu. Wengine wanaenda kwa Buddha kutafuta utulivu, wengine wanakwenda kwa wasingasinga, wengine utulivu wao ni kwenye mali. Akianza kufikiria mali, anaingia katika kompyuta na miradi iko China na wapi na nini. Hata nyumba inaweza ikaungua, chungu kinaweza kikaungua au nini, hana pua haliwezi kupata harufu kwa sababu pua linatumika kwa mechanism zingine ambazo hazipo. Na ndio maana Allah akatuambia katika Qurani, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Je, waja wangu hao wanaposoma Qur'ani yangu hawana muda wa kutulia nayo, walie kwa madhambi na adhabu zinazoonekana mle zinasubiri watu wa madhambi kama yale anayoyatenda. Aliye kwa raha za kwamba Allah amemnusuru na madhambi ya uzinifu, ya wizi, dhulma, utesi, uteni, nini, kitapeli, anakwenda katika ulimwengu wa wacha Mungu ili aingie katika starehe, pepo. Na mambo macho hayajaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Peponi mna starehe ambazo macho ya mwanadamu hayajaona, masikio yake hayajasikia, halafu hata mawazo yake wala moyo wake haujafikiria. Starehe ndio hapa nimesema sasa, mtu akikaa kimya yeye na Mola wake na hizi aya zote na nini na maisha yote kaya ya imani na nini, anatoka katika ulimwengu wa kawaida anakwenda na paa. Ndio hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atakayejitahidi kusoma kwa nguvu kwa matatizo ya kuto kuweza na nini, Allah anampa ujira wa kujitahidi. Na ndio maana akasema Allah Tabaraka wa Taala kwa kumalizia hiki kipande cha hizi nini mbili, a'udhu billahi isti'adha na basmala. Basmala ni bismillahir rahmanir rahim. Waulama wetu walitukia kwa ufupi tukisema al-isti'adha a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Ukisema alhamdu atahmid, maana yake unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ukisema al-istighfar unasema astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Yani ni matamko mafupi tukiyazoea insha Allah, tuseme insha Allah, Allah tujalie tuyazoee, unakuwa uko na elimu kuna kusudiwa nini.
Inshallah.
Tutazoezana hapa kwa kuwa kila mara tunasema takbir Allahu, tahlil la ilaha illa Allah, tahmid alhamdulillah, tasbih subhanallah,
Allahu akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Subhanallah.
na mpaka mwisho wa matamko kama haya matukufu. Tunamwomba Allah tabaraka taala kwa hizi aya mbili, istiadha a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillahir rahmanir rahim, tujitahidi tukosoe kwa yale ambayo yanatuzidia. Bibi Latifa, kidogo na wewe haraka, al-istiadha na basmala. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Minash shaitani narukia wewe kwa mwanafunzi huwezi kuachiwa hivi hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Weka ra na shada yake kidogo.
الرجيم. من الشيطان.
Anza mwanzo.
أعوذ بالله A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu. Minash shaitani
Minash shaitani rajim.
Tena a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Dha na za kuna kafilimbi na kasikia kidogo kwa mbali. A'udhu
A'udhu billahi.
Dhal dha ni meno ya juu na ulimi, kisha una lance unatupa sauti eh?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tayeb. Na dada mwingine hapo.
A'udhu
A'udhu billahi
billahi
minash shaitani rajim. Tayeb, tena a'udhu billahi
A'udhu billahi
minash shaitani rajim. Safi. Kamata sasa hapo hapo, unafanya mazoezi hapo hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ile alif na lam kwenye Ar-Rahmani Ar-Rahim ziko na shada, na shada maana ni kukaza, sio kama vile tu kulainisha ulimi. Ukifika pale unakumbuka hapa kuna shada, unakaza, ndio tamko linatoka vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahi ha Bismillahi, sio bismillahi.
Aya.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha. Tafadhal.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tena a'udhu billahi minash
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Shay.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha, hapo hapo kamati hapo hapo usiachi.
A'udhu billahi.
Attention, kwenye kasra, ikiwa ni kasra ni la. A'udhu billah.
A'udhu billahi.
A'udhu billah.
A'udhu billah.
A'udhu billah.
A'udhu billah.
A'udhu billahi.
A'udhu billahi
minash shaitani
minash
shaitani rajim.
Shaitani rajim.
Aha. Bismillahi.
Bismillahi.
Hapo tena Allah iko nyembamba kidogo kwa sababu ya kasra. Bismillah.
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 Aha. Unaweka katika mind sasa hapo. Unasema bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Unakaa peke yako nyumbani unasikiliza kanda au nini, una repeat kusudi mara milioni, mara 20, mara laki, mara nini, yani mpaka Allah arahisishe yani zile taratibu za kuisoma hiyo al-istiadha na basmala zije vizuri. Taib, na dada hapo na mimi hauna wasiwasi.
Aniso nifanye?
Istiadha.
Istiadha na basmala.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Watu wote wamekusikia.
A'udhu billahi minash shaitani
Sha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kuna ta kidogo iko kavu.
Iko kavu ni
Inabidi po po, yani ulimi unasambaa.
Naam.
Unakamata upande huu wa shavu na upande wa shavu, usivimbishi ulimi.
Usivimbishi.
Ili ukivimbisha ni dhad.
Inakuwa dhad.
Inakwenda kwenye dhad.
Nifanye
Yani ulimi unakaa hivi.
To.
Po po. Wewe unadaka tu alafu achia.
Okay.
Po.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bado kuna t t to.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sawa. Kiongeza kidogo po po.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tena shei, kumbuka iwe ni sha.
Alafu katika kanuni za kusomeshwa Qur'ani lazima uwe mbele ya mwalimu, halafu unamwangalia mwalimu kinywani mwake jinsi gani, alafu unamsikiliza kwa makini, kila herufi imetoka vipi.
Naam. Naam. Mwalimu anayoripeti imetoka vipi?
Hizi hali tatu, na sisi tulihusiwa hivyo na walimu zetu mashehe katika nchi zile za vile vigogo vya Kimisri, wakati tunafanya mashindano ya Qur'an wanakusikiliza hata
Hakika
yani namna ambayo ulikuwa wewe mwenyewe hujui kama unasoma makosa. Kumbe na hapa nimegunduliwa, nilikuwa sijui kama nasoma kosa. Ndio walimu zetu huko miaka ile ya 80 wakatuambia, sikilizeni, mkiwa mnataka kusoma Qur'ani, kaa na mwalimu mfasaha mbele yako, umtizame anavyotamka, sawa? Halafu sio kumtizama tu, bali sikia yale umeona pale, ulimi umeusikia, unauona jinsi anaujaza kinywani, midomo, meno, halafu sikia sauti, sauti inatoa namna lile neno lilivyo.
sikia.
Halafu hifadhi hivyo, nenda akafanye mazoezi, si ndio? Ukifanya mazoezi Allah anakurahisishia. Ama ukitoka hapa ukafunga habari hii mpaka siku ya kurudi tena kwenye bustani yetu hii ya Qur'ani na nini, kwa kweli mtaona hamuendelee, si ndio?
Naam. Naam.
Allah anamsaidia mtu kwa imani na nguvu na kadhalika. Naamini darasa letu la leo kuhusu Qur'ani kwa kufundishana kidogo hii al-istiadha na al-basmala tumeishia hapa.
Basmala.
Insha Allah darasa lijalo. Sawa?
Naam.
Haya. Kuna dua ni maarufu inaitwa dua ya kumaliza kusoma Qur'an. Sio tu kumaliza msahafu au wakati wote unamaliza kusoma Qur'ani hata aya mbili tatu, si ndio?
Naam.
Lazima umuombe Allah akubakishe katika hiyo hali ya wewe kufungamana na Qur'an. Tunasema Allahumma arhamna bil Qur'ani al-azim,
Amina.
ya Allah turehemu kupitia Qur'ani yako tukufu.
Amin ya Rabbi.
Waj'alhu lana imaman wa nura.
Amin.
Tuseme amin.
Amin.
Utujalie Qur'ani hii iwe kwetu,
Amin.
waj'alhu lana imaman, imam kiongozi, na nini, na nuran.
Amin. Amin.
Sawa, nuru, mwangaza katika nyoyo, nuru katika masikio, nuru katika akili zetu, nuru katika viwiliwili vyetu, nuru mbele yetu, nyuma yetu, nuru juu yetu, chini yetu, nuru kushoto, nuru kulia, nuru hapa duniani na nuru kaburini, na nuru pia siku ya kufufuka.
Amin.
Wajalu lana imama nurun wa hudan wa rahma, na uongofu ujalie huu uongofu wa Qur'ani uwe na sisi katika maisha yetu, na rahma ujalie Qur'ani iwe ni rahma kwetu, wa huda wa rahma.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma dhakirna minhu ma nasina, ya Allah tukumbushe tuliyo yasahau katika hii Qur'ani.
Amin.
Ni mengi tumeshayasikia, ni mengi tushafundishwa, lakini ni mengi tumesahau.
Amin.
Tukumbushe, wa'allimna minhu ma jahilna, na utukumbushe katika Qur'ani hii, utujulishe, utusomeshe katika Qur'ani hii yale ambayo tumekuwa wajinga kwayo. Sawa? Minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu, turuzuku kisomo chake, ana al-laili, usiku, wa ana anhari, na mchana. Wajalu lana hujjatan ya rabbal alamin, na utujalie iwe ni hoja kwetu siku ya Kiyama.
Amin.
Qur'ani je mbele yetu kutuombea kuingia peponi.
Amin. Amin.
na kutuepusha na moto wa Jahannam.
Amin.
Allahumma salli wa sallim barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Rehema na amani ya Rabbi zipeleke kwa nabii wako, mtume wako, mpenzi wako Mtume Muhammadin sallam na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wote wanaojitahidi kwa nyoyo zao na akili zao na tabia zao njema kumwigiza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Sallallahu amin.
Tunakuomba tujalie katika hao watu ya Rabbi.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salamu alaikum.